Ndio bado niko hapo hapo tu.
That is why I'm still on the same topic.
Pendo la wengi limepoa, imani ya wengi imepoa, wamebaki ndani ya wokovu, maana waende wapi?
Many people's love, many's faith have waxed old. They are now remaining just in salvation because no other place to go on earth here.
Duniani hapa. Haleluya.
Hallelujah.
Kama ni kuimba utaimba, kusifu tutasifu, lakini kule kwamba Yesu ni Bwana na anaweza lile na kuniokoa na lile,
Be it singing, they'll sing. Praising will praise. But now that Jesus is the Lord and is able to work on this, and he can fix this problem,
mioyo ya wengi iko mbali na Kristo Yesu.
many people's hearts are very far from the Lord Jesus because they believed in one thing only.
Maana waliamini mamoja. Ukiokoka na ukiungama dhambi zako na ukisamehewa, sasa ni mema kila mahali, ni mema kila mahali, ni wokovu kila mahali.
When you are saved, and once you confess your sin and be forgiven, now it's good things all round. Salvation, salvation everywhere.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sivyo,
And that's not the case.
hata ujapotenda yote, hata ujapokuwa na baraka zote, hata ujapokuwa na uzima wote, ujue kuumwa kuko, ujue hata ujapokuwa na vyote unashiba kila siku, tena ujue kulala njaa kuko,
Though you do all, however you have all the blessings and have all the wellness with you, you should know pains are there. However you are filled every day, you should know there's going without food one day.
kutakuja siku moja, maana tuko chini ya jua hapa na mpinzani wetu ni shetani.
It will come one given day because we live under the sun here. And our opponent is the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutakuja siku moja.
It will come one given day.
Ndio Bwana Yesu akasema, mjue dhiki iko duniani, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu.
That's what the Lord Jesus said. You should know there's tribulation on earth, but encourage yourselves because I have overcome the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, mbona nimetoa zaka kila siku na siachi kila mwezi, na tena mbona matatizo yamekuja?
Why have I given my tithe? I don't forsake giving every month. And why complications coming unto me?
Mbona hata kuna misukosuko kazini kwangu?
Why I'm threatened at work?
Aliyekwambia ukitoa zaka kamili kila mwezi utapata msukosuko ni nani?
Who told you when you give your tithe every month, nobody will threaten you at your place of work?
Haleluya.
Hallelujah.
Utende hivyo maana ni haki, utende hivyo.
Do so because it's all right to do that.
Tena ushike sana hiyo maana ndiyo haki.
And hold it very firmly, it's right for you.
Lakini ujue dhiki iko, kupungukiwa kuko, misukosuko kazini iko, biashara kudidimia kuko.
But you should know there's tribulation. There's lacking in life. They are shaking in the place of work. The business is coming down is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wamwaminio Bwana Yesu
But those believing in the Lord Jesus
watamshinda shetani.
shall overcome the devil.
Hata haya yote yakaja.
However, all this will come around them.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Wengi mliamini mamoja.
Many believed in one side only.
Hata leo mioyo ya wengi iko mbali na furaha ile ya kwanza na bidii ile ya kwanza, maana uliamini mamoja.
Even today, many hearts are very far. And the first joy and the first hard work, because you believed in one side only.
Haleluya.
Hallelujah.
Uliamini mamoja.
You believed in one side only.
Kuungama laana ni basi,
When you confess a curse, that is it.
ni amani kila siku.
It's peace all days.
Ukitoa zaka na sadaka, baraka ziko, ni sawa ziko, lakini iko siku ya vita itakuja.
When you give your tithe and alms, blessings are there. Fine, they are there. But there's a day of fights coming to you.
Lakini amwaminie Bwana Yesu, yeye aliyeshinda naye atakuwa mshindi.
But when believing in the Lord Jesus, him who overcame, he'll also be a conqueror.
Amen.
Amen.
Tusomee tena.
Read for us again.
Basi wanafunzi wake wakasema, tazama sasa wasema waziwazi, wala huneni methali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu. Yesu akajibu, je, mnasadiki sasa? Tazama saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
His disciples said unto him, Lo, now speakest thou plainly, and speakest no proverb. Now are we sure that thou comest, thou knowest all things, and needest not that any man should ask thee. By this we believe that thou comest forth from God. Jesus answered them, Do ye now believe? Behold, the hour cometh, yea, is now come, that ye shall be scattered, every man to his own, and shall leave me alone. And yet I'm not alone, because the Father is with me. These things I have spoken unto you, That in me ye might have peace. In the world ye shall have tribulation, but be of good cheer, I have overcome the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujue hilo.
You should know that reality.
Mlio hapa, mlio nje kote huko.
Those who are here and outside the world,
Unaweza kuwa uko humu unapiga makofi, lakini uko mbali na Mwokozi.
you may be here clapping, but you are very far from the Savior.
Ulimwacha kitambo, maana ulifikia matatizo, ulifikia ugumu wa maisha.
You forsook him long time ago because you go to complexities, you go to difficulties in life.
Akasema, kutolea Mungu kote na kutubu dhambi zangu kote na kupenda ndugu kote.
Then you said, how I give to God so much, and how I repent my sins, and how I love brethren.
Oh, aliyekwambia ukipenda ndugu matatizo yatakuja nini?
Who told you when love brethren, no complications come aside?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wewe ushike elimu ya Mungu.
It's upon you to keep.
Upendo huko, upendo hakuna, ushike pale pale.
Whether love is there or not, you keep ahead.
Maana umejua hii ndio haki.
Because you know this is right for you.
Mungu anasema penda ndugu, usichukie, maana mwenye chuki anakaa mautini akai.
God says, love brethren. Don't hate. Because one with hatred abides in death, not in life.
Ndugu akupende, wewe unapenda.
Whether one will love you, you go ahead loving. Whether it doesn't love you,
Asikupende, wewe unapenda.
you go ahead loving still.
Ndio anasema muwe na amani.
That's why he says, have peace.
Nimewaambia maneno hayo ili muwe na amani ndani yenu.
I've told you this that you may have peace.
Sababu ulimwengu dhiki iko, vita viko, kulala njaa kuko, dhiki iko.
Because in this world, there's tribulation. Fights are there. Going without food is there too. Tribulation is there too.
Amen.
Amen.
Ndio mjue hilo.
That's why you should know that reality.